Anatakiwa kujifunza kwa waliotutangulia na hasa wale waliofanya vizuri. Ili uweze kufanya utumishi uliotukuka, mwanamke unatakiwa kujifunza kwa wale waliofanya vizuri ambao wametutangulia. Kuna watu ambao wametutangulia kwenye huduma hii na kwenye utumishi huu, akina mama mtakubaliana na mimi, waliofanya vibaya sana kama vile alivyofanya mama yetu Eva. Hatuna cha kujifunza kutoka kwa huyo. Tuna wanawake ambao walitutangulia, kina mama waliofanya vibaya sana, kama kina Sara, anamshauri mumewe awe na nyumba ndogo kwa usigero wa nyumbani mwake, alafu baadaye anageuka tena anakuwa mkali mbogo. Hatujifunzi kitu kwa watu kama wale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwa wale waliofanya vizuri. Siku zote kama unataka kufaulu katika mtihani, lazima ukamuulize mtu aliyefaulu vizuri kwamba ulifanya fanyaje, ana digrii zake za kutosha na kuendelea. Kwa hiyo ushauri wangu na nasaha zangu, namba moja, wanawake, ishini maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Huo ndio ushauri wangu na nasaha yangu namba moja. Ishi maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mungu. Na kwa nini nasisitiza Mungu? Unaweza ukafaulu kwa wanadamu ukawapendeza vizuri, wakakupa maksi zote, lakini Mungu anayeona mpaka sirini, kumbe una sifuri. Mimi nasema ishi maisha matakatifu mwanamke yanayempendeza Mungu. Yeye atakupa maksi za maisha yako ya sirini na atakupa maksi pia za maisha yako ya huku nje yanayoonekana kwa watu, na hiyo itakusaidia sana. Kama unataka kusoma, utaenda kusoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3, na alafu kwa wakati wako utajisomea kuanzia ule mstari wa 3 pale mpaka ule mstari wa 8. Utaona Biblia inazungumza habari ya kujipamba kwa mwanamke. Pambo la thamani sana kwa mwanamke ni tabia, ni mwenendo, ni maisha. Mengine yakifuata ni vikorombwezo tu, viwepo visiwepo, haijapungua kitu. Lakini ukijikwatua kimwili, lakini rohoni ukawa kuna makegete, hiyo ni shida kubwa sana mbele za Mungu. Tuseme amina. Na tunajifunza hapo, tutasoma kwamba tunajifunza kutoka kwa wanawake walioukiri uchaji wa kweli kwa Mungu wao. Lakini masaa yangu ya pili kwenu nyie wanawake tunaipata katika Injili ya Yohana sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Injili ya Yohana sura ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 3 ambao unasema, basi siku 6 kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwepo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba yote ikajaa harufu nzuri ya mafuta yale ya thamani. Na tunaambiwa pale katika mstari wa 4, utumishi aliyofanya huyu mwanamke anaitwa Martha ulikuwa ni wa kutukuka sana, mpaka ulisababisha watu wengine wakakwazika. Na hasa aliyekwazika katika tukio hili anaitwa Yuda Iskarioti. Anasema mstari ule wa 4, basi Yuda Iskarioti mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa masikini? Naye aliyasema hayo sio kwa sababu ya kuwahurumia masikini, bali kwa kuwa alikuwa ni mwizi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Lakini Yesu akasema, mwache aweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana masikini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Huyu mwanamke anaitwa Martha alifanya utumishi uliotukuka wa kutoa mafuta ya thamani ya kiwango cha juu sana.
Yangeuzwa yale mafuta zingepatikana pesa nyingi sana. Lakini huyu mwanamke akimjua Yesu ni nani kwake, alishamponya kaka yake, alishamponya dada yake, alikuwa na pepo saba akamtoa. Hakuona kama ni upotevu kutumia vitu vya thamani kubwa kwa ajili ya utumishi wake uliotukuka kwa Mungu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nini unaweza kusema mchungaji, unaweza kutuambia kina nini akina mama hapo kwamba hebu mtumikieni Mungu kwa utumishi uliotukuka kwa mali zenu na kwa vitu vyenu vya thamani. Nyakati za leo nimeshashinda sasa, huu mwaka wangu wa 32 kwa mchungaji, nimeshakuwa kiongozi, huu mwaka wangu wa 23 kwenye uongozi. Nyakati za leo wanawake wengi wanatumia pesa zao nyingi sana kujikwatua, pake rangi kwenye kucha za miguuni na mikononi na midomoni na vichwani na kila mahali. Sina maneno na hiyo, lakini kapiga hesabu za utumishi wake kwa Mungu, sadaka anazotoaga ni chenji chenji, navaa nguo za thamani kubwa, lakini utumishi kwa Mungu ni chenji chenji. Naomba mwanamke, mwambie mwanamke mwenzako, huwezi kumfanyia Mungu utumishi uliotukuka kwa chenji zinazobaki baada ya matumizi yako. Sioni mwanamke anamwambia mwenzake, huo hauwezi kuwa utumishi uliotukuka hata siku moja. Huwezi kumtumikia Mungu kwa chenji, na Mungu sio wa chenji. Martha anatufundisha hatumtumikii Mungu kwa chenji. Anatoa mafuta ya thamani ya pesa nyingi sana, mpaka watu wengine wanakwazika, lakini Yesu anasema mwacheni, amefanya kitu kizuri, maana amefanya kwa ajili yangu mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jifunzeni sasa kwa wanawake waliofanya vizuri katika kumtumikia Mungu kwa utumishi uliotukuka. Mimi kama mchungaji wenu nisiwapake mafuta kwa mgongo wa chupa. Nafuatilia sana kama mchungaji wenu, utumishi wenu kwa Bwana ukoje, wa kila mmoja wenu. Sasa hivi tunajenga, ninapitia hata kwenye vitabu kule ndani, naangalia wanawake mmeahidi shilingi ngapi, mmetia vilemba hapa, mmepiga nywele zimeenda vile zingine hivi. Mbarikiwe sana. Mimi naangalia kule. Nisiwe mnafiki. Mwenye neno langu, Biblia inasema aseme neno langu kwa uaminifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtumikieni Mungu kwa vitu vya thamani kutokana na hali ulionayo na uwezo ulio nao, ndipo unapoweza kufanya utumishi uliotukuka machoni pa Mungu. Mwezi uliopita nilikuwa napita barabarani kule. Nyie mnamfahamu mtu mmoja anaombaomba kule barabarani, anaitwa nani? Wangapi wanamfahamu Kasimu jamani? Kasimu, wangapi wanamfahamu? Mimi ni rafiki yangu sana. Mara kwa mara tunakutana, mchungaji, omba, anapata shida shida kusema mdende anamtoa. Omba mchungaji, omba. Waga nilikuwa na 1000 nampa, nilikuwa na 2000 nampa, nilikuwa na zaidi nampa. Lakini mimi sikuwahi kufikiri Kasimu ana akili kiasi hicho. Anajua kuna Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Napita mwezi uliopita mahali fulani nanunua mchele na agiza mahali walimtuma. Alafu Kasimu alimuona mchungaji yule ananunua mchele kwenye kibanda fulani. Na nilikuwa nanunua madebe ya kutosha, kwa hiyo hayakutosha pale tukaenda stooni akaniona. Kasimu akaenda pale kibandani akanunua mchele kilo 2. Kilo 2. Nimeshindwa kula zile kilo 2. Aliponunua Kasimu akanifuata kule kwenye store wanakopima. Akanisalimia, sasa mchungaji, pitia pale chukua chele yako. Maana sikumuelewa vizuri sana. Lakini niliporudi pale kibandani, kuta kuna mchele amenunua, nikawauliza wauzaji, jamani, amelipa? Sasa amelipa, hajakopa. Huko kwenye lango. Nini sasa mchungaji, nimekununulia wewe mtumishi wa Mungu. Alafu kila tukikutana hela naombaga kwa mimi. Lakini leo ameamua mimi ambaye ninampaga hela aninunulie mchele anirudishie. Akina mama, kila kitu tunacho kimiliki tumepewa na Mungu. Kumbuka kumrudishia cha thamani huyu ambaye Uwaga na kupatia vyote. Kasimu alinikumbuka kunirudishia kilo 2 katika sadaka zote nazokutanaga siku zote nikiwa nazo waga nampa. Na kilo 2 kwa Kasimu ni kama ameninunulia gunia la mchele hivi. Nyie mnamfahamu Kasimu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sina shida na mchele wala na chochote, Mungu amenibariki, lakini ningewatania kina mama. Mpaka leo sina mama mmoja aliyenunulia kilo 1 ya mchele akanipa, lakini Kasimu alinipa. Hebu tumpigie Kasimu jamani makofi. Kwa nini ninasema hivyo? Nataka hebu tutiane wivu katika kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. Mungu awabariki mwenyekiti. Naomba nirudishe nafasi hii kwako, maana wachungaji muda wako hautoshi.